Brother vipi? Salama brother. Da, bora nimekuona brother. Da, bro, afadhali nimekukuta bro, afadhali nimekukuta. Yaani mimi nimehangaika sana brother. Yaani unajua mimi nimetoka huko NIDA, nimetoka kuchukua kalaini haka. Si unakaona eh? Nimetoka kuchukua kalaini lakini tatizo haka laini kana mambo mengi. Yaani mpaka kuja kukaa kwenye simu kuna bidi nifanye vitu vingi yani mpaka kichwa kinazunguka, kinaenda huku na huku. Yaani kalaini haka kuna bidi niende NIDA. Niende NIDA nikaweke alama ya vidole. Yaani nibebe alama ya vidole nipeleke kule, alafu ndo nisaji. Brother, mbona unanicheka brother?
Sikia, wamekwambia uende NIDA.
Ya.
Ukachukua nini?
Nikachukua ka alama ya vidole nipeleke pale NIDA.
NIDA unaenda wewe kama wewe, sawa eh? Unaenda kusajili vidole vyako, unaweka alama hivi.
Haya. Wamesema alama ya vidole, mimi sina alama ya vidole.
Sikilize basi. Unaenda kuweka vidole. Ukishaweka vidole, sio vidole, kidole hiki hapa.
Hawa. Hiki.
Ehe. Ukishaweka pale, ina maana alama inatoka hapa. Kwa hiyo ukienda kusajili laini pale kuna kimashine unaweka hivi.
Aha, unakuwa mkono wa kushoto kulia.
Ehe. Sasa mimi mambo ya vidole ya mkono kushoto sio kulia, mimi usiniulize.
Kwa hiyo tutaweka hivi kinatoka.
We nenda NIDA.
Aha, kinatoka kidole, kitoka kinamba.
Nenda NIDA kwetu.
Haya brother. Kwa hiyo mambo vipi?
Wanaambie.
Fresh, kasha vipi?
Asante sana.
Salama. Hapa ndo napo achaga ka alama ka vidole.
Hapa ndo wanasajili kwa alama ya kidole, sio kuacha alama ya kidole. Kaa kwenye foleni, subiri zamu yako.
Ah, kumbe wanakachaga hapa.